Shehe wangu, kama nilivyokuambia, maisha ni kubadilika. Unajua watu wanakwambia dunia, ukiendana na dunia inapokwenda na wewe ni vizuri uifuate, lakini ukishindana nayo unapishana na wakati. Kwa hilo katika kugundua hilo nikagundua kwamba kuna vitu fulani fulani ambavyo hatuendani navyo, yaani mazingira tunakuwa kama tunapishana nayo. Nikasema hapana, kwa sababu watu kimaendeleo yapo na vitu vinafanyika, ni lazima na sisi tuendane na hii dunia inavyokwenda. Shehe wangu, nimeamua kuwa mchungaji
Astaghfirullah.
kwa sababu uchungaji una hela. Uchungaji ni biashara sasa. Watu wanapata hela, watu wanapata mapato, sisi tunabaki pale pale.
Kwanza shehe, mimi sina mengi, lakini cha kwanza shehe, ningekuomba useme astaghfirullah. Kwa sababu shehe, wewe ni mtu mkubwa. Shehe wewe, hebu fikiria jamii na ukuzunguka itakuchukuliaje? Yahe wewe umezaliwa katika dini ya Kiislamu. Shehe, familia yako imekuwa ikiswali hija, imekuwa ikifanya mambo makubwa, ikitoa swadaka, ukiwalisha watu, ukifuturisha watu. Yahe, uchungaji hapa ndo sijaelewa kabisa. Wewe hapana, hapana. Hilo si afiki kabisa. Ah, wapi?
Napata wasiwasi na darasa lako. Yaani nahisi mwalimu alipata shida kufundisha. Yaani ni mtu ambaye kidogo anaweza kupambanua mambo. Lakini shehe wangu, samahani, sikutusi, lakini kama wewe ni hard disk ni empty. Na kama nimenunua memory card ambayo inasema 8 GB, yani wewe unasema zero no distance. Shehe wangu wewe sio mwelewa. Ushanielewa? Inabidi urudi darasani. Hicho kichwa box. Mimi nilichokimaanisha, nimemaanisha uchungaji si kwa maana wa kidini. Nimemaanisha uchungaji wa kuku, mbuzi, bata, kondoo, hata ng'ombe. Hivi vitu kama hivyo. Unaweza kuniambia uchungaji wa kidini? Nimekustahi sana, ningekupiga vibao. Ila nimekulinda, tunakulindia heshima yako. Tunza heshima yako shehe wangu. Rudi darasani. Ulifeli unaonekana. Babu sana.
Unashindwaje sasa kubabanua? Unashindwaje kueleza? Muda wote nahangaika, nazunguka hija, nazunguka madrasa, kumbe unazungumzia uchungaji wa mbuzi. Unashindwaje kupanua mawazo? Kwenda!